Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni. Kwa mara nyingine tena tumeona Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam tuseme neno, tuseme jambo kutokana na hali ilivyo hivi sasa kwamba kumekuwa na tabia ya watu kutiana hofu juu ya maradhi ambukizi, kwamba kuna maradhi ambukizi ambayo yanatajwa, lakini kumekuwa na tabia kupitia mitandao ya kijamii kuwatia hofu wananchi, na hasa ninazungumza katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio mkoa ambao una idadi kubwa ya wakazi wake. Na mimi kama kiongozi wa Waislamu na wajibu kwamba ni lazima tuondoane hofu ya maradhi yoyote ambayo tunahisi kwamba yapo. Maradhi ambukizi kama yapo, ni kwamba sisi tuna mamlaka za kiserikali, lakini tuna mamlaka za kidini. Na ndio maana tunaona kwamba katika mamlaka zetu za kidini hakuna kauli yoyote iliyotolewa katika miongozo juu ya misikiti yetu au madrasa zetu na kadhalika. Maana yake hilo tishio halipo kama watu tunavyotumiana message katika magrupu yetu. Kwa ni vizuri tukaheshimu mamlaka hizi na pia tukawa na tahadhari ya kuwatia hofu wananchi kwa ujumla, kwa sababu hofu peke yake ni maradhi, hofu peke yake ni maradhi. Alkhawfu maradhun, hofu peke yake ni maradhi. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya kiasi hiko. Tunajua serikali yetu ni serikali makini. Hata tulivyokuwa mwanzo serikali yetu ilituongoza na tulishinda juu ya maradhi ambukizi ya aina zote. Kwa hiyo kama kuna jambo basi serikali itatuambia, viongozi wetu wa dini watatuambia, lakini tusiendelee na tabia ya kutiana hofu. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba mashehe hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba turudi katika utaratibu wetu. Sisi dua kwetu ni ibada, wakati wote tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo maradhi ambukizi kama yapo, basi Mwenyezi Mungu atayaondoa, na kama hayapo basi dua zetu zitakuwa ni kinga za kuzuia hayo maradhi tusiwe nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mashehe, turudi katika dua kabla hatujafika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakati wote Mwenyezi Mungu anaombwa. Kunuti katika misikiti yetu, tuendelee kufanya kunuti, kunuti ya nawazil. Yanaposhuka mabalaa ya namna yoyote ile, basi watu wanakimbilia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo turudi katika utaratibu wa kunuti misikitini ili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba kwanza atuondolee hofu, lakini pia kumuomba maradhi yoyote ambukizi ambayo yaliyopo katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qadir, anaweza akatuondolea. Kwa hiyo leo nimesema nitahadharishe jambo hilo na watu tuache tabia hiyo ya kuwatia hofu wananchi. Lakini pia nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani, ningeomba sana, kwa sababu hofu ni kinyume cha amani. Ukiwatia hofu watu kwa maana ya kwamba unawanyima amani. Lakini pia serikali yetu haijatukataza juu ya tahadhari, kwamba tuendelee kuchukua tahadhari. Kunawa kwetu wa Tanzania ni kitu cha kawaida, kwetu Waislamu ni kitu cha sunna. Kuvaa barakoa ni khiari ya mtu, kujikinga na maradhi yoyote ambukizi, usafi wako wewe mwenyewe. Hizi tahadhari zote ni ruksa kuchukuliwa, lakini tusifike mahala tukawatisha wananchi bila ya taratibu za kimamlaka ambazo tulizo nazo. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maradhi yote ya namna hii ambayo tunayosikia yaliyopo duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee, na Mwenyezi Mungu ni qadir ala dhalik, anaweza hilo. Kwa hiyo atatuondolea maradhi ya namna yote ile ambayo yatakabil nchi yetu au mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania tuwe wasikivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ataendelea kutusikia siku zote. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.